Taarifa zetu zijazo. Wavuvi wawili wameuawa kwa kupigwa risasi katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, huku mmoja akijeruhiwa na anayedaiwa kuwa afisa mmoja wa polisi kutoka nchini Uganda walipokuwa wakiendeleza shughuli za uvuvi katika ufuo wa Marenga ziwani Victoria. Kulingana na viongozi wa ufuo huo wakiongozwa na Godfrey Odongo, kisa hicho kilijiri baada ya afisa kutoka taifa la Uganda kudai kuwa wavuvi hao walikuwa wanatekeleza shughuli za uvuvi katika eneo lisilo lao, huku akiwaamuru kuelekeza dau lao katika taifa la Uganda ambako wavuvi hao walikataa na kusababisha afisa huyo kuwamiminia risasi. Wakazi wameupata mwili mmoja na kumwokoa nusura mmoja, huku juhudi za kutafuta mwili mwingine zikiendelea. Kaimu kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa afisa anayedaiwa kutekeleza kisa hicho amekamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka.
Kufa. Kwa wakati huo tayari kulikuwa na wawili wenye walisurvive, walikuwa wamefika Sumba, na nikafunga engine tukaenda Sumba usiku huo. Kufika kule tukapata tayari maofisa wa Coast Guard walikuwa wameshafika.
Ningependa kuomba serikali yetu ya Kenya kulingana na hii incident ambayo imetendeka, na si mara ya kwanza. Kuna watu wengine ambao pia wavuvi wa Kenya walikuja wakakufa kule sehemu ya Sio Port. Watu wetu wanakufa sana, na tunaomba president wetu ambaye ni William Ruto.
Were confronted by Ugandan security officers very close to our border and between Uganda and Kenya, upon which the Kenyans were told to disembark and move on to the Ugandan motorboat, which was being driven or used by the Ugandan security officers. Those are the fish protection officers. But Kenyans refused to move from their port to the port of the Ugandan security officers.
Mtazamaji, muungano wa wamiliki wa matatu nchini MOA umetangaza rasmi kupa